Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere. Kuna watu wananitumia message wanasema hivi, mwambie, mshaurini Mheshimiwa Lissu aachane na baba wa taifa na aachane na Magufuli, amshughulikie Samia tu, amshughulikie. Naweza nikafanya hivyo. Nikifanya hivyo, nyie hamtaelewa chanzo cha matatizo yetu. Mtafikiria hivi, matatizo yetu yanatokana na huyu mama tu, kwa tukimuondoa huyu shida itaisha. Tatizo letu ni katiba, na hili tatizo lilianza mwaka 62 tulipotengeneza katiba yenye rais. Hatukuwa na rais tulipopata uhuru, tulikuwa na waziri mkuu, ndio alikuwa mtu mkubwa zaidi nchi hii, na bunge lilikuwa ndio chombo chenye mamlaka ya juu nchini. Bunge lilikuwa linaweza kumuondoa waziri mkuu saa yoyote kwa kumpigia kura ya kutokuwa na imani naye. Nyerere hakupenda hiyo. Mwaka mmoja tu akabadili katiba, akawa rais, akawa Mungu, Mungu wa nchi. Tuliokulia miaka ile tulikuwa tunasema zidumu fikra za mwenyekiti, akikosea zidumu, akipatia zidumu. Naelewa? Sasa hayo aliyoyatengeneza mwaka 62 ya huyu rais Mungu yako hivyo hivyo leo. Kwa tunapomsema hatumsemi kwa sababu alikuwa mtu mbaya sana. Tunasema kwa sababu msingi wake, hili jengo linaloitwa katiba, hili tulilonalo leo ni la Nyerere. Msingi wake uliwekwa mwaka 62. Miaka yote iliyofuata imekuwa ni kufanya nini? Kuujengea na kuuimarisha na nini. Uko pale pale. Huo msingi inabidi uvunjwe. Lazima tuwe na katiba mpya itakayoondoa huyu Mungu huyu. Hili somo lisipoeleweka, hakuna kitakachowezekana nchi hii. Na haya mengine yote ambayo tunayalalamikia tutaendelea.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.